Bana, kiungo wa Young Africans Feisal Salum Feitoto kwa sasa inaelezwa inatajwa kuwa alikuwa Dar es Salaam kumalizana kwa mdomo ama moja kwa moja na bosi wa timu hiyo GSM juu ya matakwa yake ya maboresho ya mkataba mpya aliyoutaka toka mwanzoni ndani ya Young Africans. Kwa mujibu wa ripoti ambayo imekuwa inasambaa siku ya leo ni kwamba GSM yupo tayari kumpa bwana mdogo mshahara wa milioni 16.5 sawa kwa mwezi pamoja na signing fees kwa maana ada ya usajili shilingi milioni 400 kama atakubali kusaini maboresho ya mkataba mpya pamoja na kupewa gari jingine jipya. Lakini changamoto yoyote kwenye mazungumzo inaonekana kama yanambana kiungo huyo kutokana na kuwa na mawasiliano na mtu mwingine ambaye mpaka sasa hajulikani ni nani. Lakini pia mbali na hilo, bado kama kuna sekeseke la mapitio ya kesi yake ambayo mpaka sasa bado haijasikilizwa. Kwenye line tunaungana na wakili msomi Nduruma Majembe. Huyu ni wakili wa mchezaji Feisal Salum Feitoto ili kuweza kufahamu uainisho huu. Maana ripoti zinasema kwamba Feisal muda wowote kutoka hivi sasa huenda akarejea ndani ya kikosi cha Young Africans kwa ajili wake kwa sababu ya mazungumzo haya ambayo yanakuwa yanatajwa. Ukweli ni upi, Nduruma Majembe, kuhusiana na tetesi hizi ambazo zinamtaja mteja wako Feisal Salum, au amekula nyoya wanasema vijana wa mjini, kwa maana amekukimbia, yani amekuacha solemba au nini unaweza ukakisema kwenye hili?
Hayo unayoyaona kwenye magazeti, hayo uliyosikia kwenye vyombo vya habari kuhusiana na yeye kumalizana na Yanga si kitu cha ukweli. Unaona, sasa sisi tunasema hicho ni kitu gani? Sisi tunasema kwamba hiyo ni propaganda, ni propaganda ya kutaka tu watu waone au wafikiri kwamba hicho tunachopigania mbele ya kamati kama marejeo au kupigania kupinga uamuzi uliotolewa na kamati ambao tunaomba ufanyiwe marejeo ni kitu ambacho hakina nguvu tena. Ni propaganda za michezo, kaka yangu.
Kwenye mitandao kumekuwa kuna maneno mengi sana yanazungumzwa, review, review, review. Tarehe rasmi ya kufanyika kwa review itakuwa ni lini, wakili msomi?
Na tarehe rasmi ya kusikiliza hiyo review ni tarehe 27 mwezi wa pili mwaka 2023. Kwa hiyo ndio maana nasema ni propaganda kuelekea kusikilizwa kwa shauri, kujaribu kuudanganya umma au kuhadaa umma kwamba haya mambo yamefanya nini, yamekwisha. Lakini ukweli ni kwamba kesi bado ipo mahakamani, kwa maana yuko mbele ya kamati, na Feisal bado msimamo wake ni kuifuatilia haki yake mpaka mwisho. Na Feisal kwa kauli yake ni kwamba hakuna makubaliano yoyote yaliyoingiwa kati ya yeye na Yanga baada ya kuwa umetolewa ule uamuzi wa tarehe 9 mwezi wa kwanza mwaka 2023.
Mara ya mwisho tumeongea na wewe ulituambia mteja wako hujui alipo, yuko wapi, bado yuko visiwani Zanzibar. Maana mara kadhaa nimeona pia kuna taarifa zinamhusisha yeye kupata ajali na vyombo mbalimbali viliripoti mitandaoni.
Feisal yuko Zanzibar na sina taarifa kama Feisal ameshakuja hata Dar es Salaam tangu baada ya ule uamuzi. Sasa mbona kuna taarifa zingine zinaripoti kwamba Feisal kapata ajali Zanzibar? Si kama ulizisikia ajali Zanzibar wakati uko Avic Town, unajua. Kwa hiyo hiyo habari ya kwa yuko Avic Town anafanya mazoezi, mimi siwezi kuongelea sana, kwa sababu mimi nilichokuwa na umuhimu nacho ni kwamba kama kweli Feisal ameshamalizana na Yanga, na nilihoji hiyo ili kupata uhakika, nijue sisi tunasimama wapi kama mawakili tunaosimamia shauri ambalo bado halijafanyiwa uamuzi.
Nduruma Majembe, wakili msomi wa mchezaji wa Young Africans, tunamwita hivi kwa sababu mapitio ya kesi yake bado hayajatolewa maamuzi na kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la soka nchini Tanzania TFF.
Yeah.
Kwa hiyo bana,
Yeah, ndio.
Feisal yuko Zanzibar na hayuko Avic Town na wala hakuna taarifa yeye kuweza kurejea ndani ya klabu ya Young Africans. Na haya masuala ya mzigo, sijui kuna kiasi fulani cha fedha ambacho alikuwa anahusishwa nacho, ni taarifa ambazo zinapaswa kupuuzwa kwa mujibu wa taarifa ya wakili msomi Nduruma Majembe ambaye amesikika usiku huu kupitia kwenye Sports Unlimited hapa UFR, na nadhani umemsikia na umejiridhisha vizuri zaidi.
Kiliwa.
Zile Kulikuwa kuna tetesi kwamba inawezekana Feisal amemkimbia, umemsikia hapa leo amesema mwenyewe kwamba Feisal yuko Zanzibar. Maana juzi tuongea naye akasema yeye mwenyewe hajui alipo.
Sasa hapo ndio ndipo nasema bwana, sasa kweli wakili bana, mbona kama ndege mnana vile naye.
Lakini leo ametuambia yuko Zanzibar.
Yuko Zanzibar. Anajua mpaka taarifa za ajali yani.
Sasa nauliza, simliripoti hizo taarifa? Bana, da, ili sakata hili.
Bana, sawa.
Sawa. Nadhani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafanya follow up pia kwa mwenyekiti wa kamati na sheria, mwenyekiti wa kamati ya hadhi na sheria za wachezaji ya shirikisho la soka nchini Tanzania TFF, ili kuweza kufahamu tarehe ambayo ameitaja hapa wakili msomi itakuwa ni tarehe rasmi kwa ajili ya mapitio ama kuna tarehe nyingine kama ambavyo ameainisha kupitia Sports Unlimited